Leo asubuhi nilikuwa nasikitika sana, nilikuwa napitia katika mtandao, nimeona mtu anafurahia sana ndege ya Tanzania imezuiwa huko Afrika Kusini. Yaani ni Mtanzania. Yaani unafikiria huyu Mtanzania kweli? Yaani anapeleka mitandao yote, hey, sasa mmeona. Unafikiria huyu kweli ni Mtanzania? Nikaona sasa, nikafikiria kumbe hapa, kumbe nikaona kumbe inawezekana ni tatizo la udumavu. Tuendelee kusonga mbele, tushirikiane kwa pamoja. Taifa letu hili linatuhitaji sisi sote kwa umoja wetu kuweza kulisaidia. Na naomba niwaambie, sisi naomba tuweke rekodi ya kwanza. Tulikuwa humu ndani tulijifungiwa wote. Tuchukue miaka yetu tuombe Mungu atukutanishe hivi hivi, huenda miaka 5 ijayo. Alafu tukutane katika miaka 5 ijayo. Tuseme haya tuliyasema siku moja pale ukumbi wa Hazina. Baada ya miaka 5 sasa tunaona swala la udumavu chini ya 20% Tanzania. Itakuwa ni outstanding performance haijawahi kutokea. Tupige makofi ya pamoja kipindi hicho, tuseme jamani tuliamua. Na mimi namuomba sana Mheshimiwa Rais. Kwanza nawaombea mimi nyinyi. Yaani mimi naomba Mheshimiwa Rais ikiwezekana humu asitoke mtu yoyote katika hii krimu. Yaani rais awaache tu, unless otherwise wengine waongeze tu vyeo sengine. Lengo kubwa ni kwamba miaka hiyo ije twende naye, alafu tupime. Tuseme Mheshimiwa Rais tulitoka hapa pamoja, sasa tuko hapa pamoja. Na mimi naomba hata mtu akiwa muhenga au anataka kustaafu, twende naye tu. Lengo ni kwamba hii timu imeshatengenezwa nzuri. Timu hii nzuri mwisho wa siku ni kwamba iende, kwa sababu binadamu hatukosi mapungufu jamani. Kila binadamu ana mapungufu. Lakini kwa kadri tunavyokutana kumbe tunaona kwamba kuna sehemu kuna gap, tunaliboresha zaidi, tunafanya vizuri. Mimi naamini kwa uelewa huu tuliokuwa nao sisi humu watu wa ndani, tukienda hivi pamoja, mimi naamini mabadiliko yatakuwa makubwa sana mbele ya safari, makubwa sana.